Yabobe baabe basugwa nabucha tata wa mwikulu ochwe eno enwa ele yobe enwa nabo bwelwa yo bale bobe batu ochwe osaule yo mweno ng'ando ta ele yane eno enwa ele yobe enwa be obe gikulu na bibyo na obucha ochwe ine nibe sipika tu obe mwana yobe enwa ocho osaule yo tubila bikele yona lele lyane na uchuita alube Bwana Yesu Kristo naona vivyo yeta na jina la Yesu Kristo wetu mwami. Amena. Amen. Abitoa yabo na hiyo sana kasisema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Tunasoma Samueli wa kwanza sura ya 25, tunaanza mstari wake wa pili, tunasoma marefu kabisa, tutaishia kwa 26. Narudia, Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wake wa pili, tunasoma marefu hadi 26. Neno la Mungu linasema hivi: Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli, naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000. Naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, nzuri wa uso, bali yule mwanamume aliyekuwa hana adabu, tena muovu katika matendo yake, naye alikuwa na wambari ya Kalebu.
Wanataka
Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweheni mwende Karmeli na kumwendea huyo Nabali ili mnisalimie. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama: amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwao wote ulionao. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wowote walipokuwa huko Karmeli. Waulize vijana wako, nao watakuambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Wape na kusii chochote kitakachokujia mkononi, wape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wa Daudi wake Daudi, wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi, kisha wakanyamaza.
Kiswahili combine.
Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaotoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu, na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao, wakarudi nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake, nao wakapanda nyuma yake Daudi wapata Kama watu 400 na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Lakini kijana mmojawapo aliyempasha habari Abigaili mkewe Nabali kasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wowote tulipofuatana nao. Tulipokuwako mavueni, watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana wakati wote tulipokuwa nao tuliwachunga kondoo, tukiwachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo 500 vya pisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda, akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi na wafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali. Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kutelemka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumlaki, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote aliyonayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye amewafanyia hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikamwachia katika wote walio wake hata mtoto mume mmoja, kutakapopambazuka asubuhi. Ndipo hapo Abigaili alipomuona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno yake, maneno ya mjakazi wako. Amina.
Abecha angibwe.
Sana.
Angibwe lo.
Bwana asifiwe tena.
Awasoma makambo mabula
Hapo pamesomwa maneno marefu sana,
na ebi tatoshitende byose,
ijapo hatutaongea yote,
lakini twaungwa byasoma eno.
lakini tumesikia alivyosoma.
Shieta nchowa yetu enwa mbeno esongo yalono lusuku.
Kichwa cha neno letu siku ya leo:
Ntu wolo eta masoka ashilipwa byasona.
mtu aliyetendewa mema baadaye akalipwa mabaya.
Ete byona eta masoka obuwa etela mtu masoka anoma etelo byasona.
Kama unavyoweza kumfanyizia mtu mema na badala akakulipa mabaya.
Injowa yetu eno yalono lusuku.
Ndilo neno tutakalolizungumza siku ya leo.
Abecha angibwe.
Bwana asifiwe sana.
Twashihungwa nibo o Kalameli obile mtu ntonga wabochibwa n'abali.
Tumesikia kwamba kwa Karmeli palikuwepo na tajiri mmoja aliyejulikana kwa jina la Nabali.
Okyo n'abali abile na yakemi obiyombe 300.
Huyo Nabali alikuwa na kondoo yapata 3,000
Na mbochi ehombe emuchunge.
na mbuzi 1,000,
Na baololama omuchunge na okyo lauli na bake basolokoto babile nabo.
na waliishi pamoja na Daudi pamoja na wafanyakazi wake ambao alikuwa nao.
Manake tutenda etu yalocha mbatu basatu.
Ina maana tutaongea maneno ambayo yanawahusu watu watatu.
Ibale aole Lauli
Tutaanzia kwa Daudi,
Nabali na wake machi
Nabali, Abigaili, na tunamalizia na mkewe Abigaili.
Abigaili. Ielwa etutenda luno lusuku.
Ndilo neno tutakalolizungumza mchana wa leo.
Na ine na ebashatenda byose.
Na endapo sitaongea kila kitu,
Ebe tuenda henda bimo hao bitose elecha meno esongo.
tutagusia gusia maneno baadhi ambayo tutazungumza mchana wa leo.
Ojo mtonga luyana mbeyo yake mbeyo ese.
Huyo tajiri alikaa katika hilo eneo la Karmeli.
Twatenda ni bwabile omuchunge na Lauli na bake baambi kila ntwabile na bake baambi.
Tunasema ya kwamba alikuwa na Daudi pamoja na kila mtu alikuwa na wafanyakazi wake.
Ebe Lauli lomo lusuku alo oba ale mu onja ya kilanda ama mkutano totende nsangano.
Kuna kipindi Daudi alikuwa akiandaa sherehe fulani.
Na bala bake baambi bawechile baonje msangano bachule na enwa nebo mbito bitole mwandato momana ole bo muboto boto elwa nabo.
Wale watumishi wa Daudi walipokuwa katika pilikapilika za kuandaa mambo ya sherehe, walileta taarifa ya kwamba tumetindikiwa na baadhi ya vitu fulani katika maandalizi yetu.
Daudi alo ohenda baombaka iomi mbala bake batu.
Papo hapo Daudi akachukua vijana 10,
Ahambe alwake lusalanga ama mbanda
akaandika waraka,
awabala bawambaka
akapeleka wale vijana
bayokabila n'abali
waende wapeleke huo waraka kwa Nabali.
na ile bene bene baimanine bawambaka iomi bana aya bana yosanga n'abali bana mmojo mbanda.
Na ni kweli kwamba hao vijana 10 walisimama wakaelekea kwa Nabali wakampatia huo waraka.
Ojo mbanda n'abali aluimana anasomea.
Nabali alisimama akasoma huo ujumbe.
Watenda nibo mbambi wamwe ohelelwe mbambi wamwene ombe
Barua ilisema ya kwamba ubarikiwe mtumishi wa Mungu
nacho bemale chose
pamoja na mali zako zote,
na watu bobe bose
pamoja na watu wako wote,
nayo be nyumba yose
pamoja na jamaa lako lote,
na ile yose yo oma na mobe mabo
na kila ambacho utakiwekea mkono wako.
si etaine wobe mbambi Lauli
Lakini mimi mtumishi wako Daudi
nacho ole ichangana na bicholu yana nde mwilongo.
nimekuja kwako kama tulivyokaa huko jangwani Karmeli.
Bane baambi na bobe baambi Paulo kwatelechana mbitu bile manga.
Watumishi wangu na watumishi wako walisaidiana kwa mambo mengi zaidi.
Noetakana bane baambi ne Paulo kwatelecha bobe baambi mbito byabula manga.
Zaidi ya yote, wafanyakazi wangu walisaidia watumishi wako vitu vingi mno.
Mbila byose bichukanwa bibale bibabile nabyo ta ole emo echukanwa ya ole olebwa na nyama ta ole echukanwa ya ole ohibwa ama ya ule bibile nabo lenda bwa olu ichangana na babo batumishi balawuli lombaka ebile kundi abasolokoto na mwikelele ale mochuma poto ya msolokoto ata nyama chichosela chicho nyama chibile na alembe angene manga na ebo bose babile na alembe umuchuma.
Alisema ya kwamba wakati wowote tulipokuwa huko katika swala mzima la kuwakata manyoya kondoo pamoja na mbuzi, watumishi wako hawakutindikiwa na jambo lolote. Vitu vyao vilikuwa salama, wala hawakupoteza kitu chochote. Walikuwa na ulinzi na tuliwasaidia kwa kila hali. Na tunafahamu ya kwamba watu wanapokuwa wanalindwa pamoja na jeshi kuna usalama wa kutosha, kwa sababu watumishi wa Daudi walikuwa kama vile maskari.
Mbo bibile wabe mambe naona nebo olombo oto kwatelecha oyimo ito obija byoilungwa byona tukwatelecha.
Basi mimi mtumishi wako nimekuja nikikusia kwamba tunahitaji msaada wa chochote kile ulichonacho kutokana na uweza wako.
Aetila asome mamo makao. Nibona Nabali alokanga mshina wabulama.
Badala ya kusoma ujumbe huo, Nabali alikunja uso wake kabisa.
Atenjile nibo Lauli ale bene onile.
Akasema, Daudi ni nani mbele yangu?
Asa uno mwana wa Yese ale bene onile.
Mtoto wa Yese ni nani mbele yangu?
Ine niyende byane bito byose bina onya lumbaka lwa bane baambi.
Mimi nichukue vitu ambavyo nimeviandaa kwa ajili ya watumishi wangu.
Chane nyama chinasenja nike ela lumbaka lwa bane baambi bali bayi ote mane maonde manabe ela bane baambi basole baswakilwe maki basole bya ulya balye miima shiki mikate na binge bitu bilya. Ine nishenge bibyo bitu nikabele Lauli ale bene onile na ema oba mwami wiyona ona au mato shike wini shina etabili.
Akasema ya kwamba la sivyo haitowezekana. Mimi sina chochote cha kumsaidia Daudi. Nimeandaa nyama zangu tayari, chakula changu, maji yangu, vinywaji vyangu, siwezi nikavitoa kusaidia mtu ambaye si kitu mbele zangu.
Bale baambi balauli bana imana banaya.
Wale watumishi wa Daudi waliinuka wakaenda zao.
Bana yosama okyose msao ole Lauli.
Wakampasha Daudi kila kilichotendeka kule.
Lola byatenjwa, lola byatenda Nabali achafua obe na Mungu wobe wose bila byose byatenjile akyomba becho nibosumuye sho etabibyo bile bitu binanda inonge lumbaka lwa byani bitu. Lwabake bantu.
Akasema ya kwamba tumefika kwa Nabali na tukamwambia kila ulichotuagiza tufanye, tukampasha taarifa, lakini alisema ya kwamba yeye hayuko tayari kukusaidia kwa chochote.
Lauli atenjile nibono ntwale bile.
Daudi alizungumza akasema kwamba huyu ni mtu wa aina gani
Waibelela masoka mose matolo etanina mwilongo.
ambaye amesahau wema wote tuliofanyiziana huko Karmeli.
No hetakana bane batwine balo metela masoka mabulama.
Zaidi ya yote, watumishi wangu walifanyia mema mengi sana huko Karmeli.
Ebo bake ba bale bake ba ambita bicho tampi anana ke amuchunge itenda betwalo etanina mwilongo.
Yawezekana hao watumishi wake hawawezi kuchukua nafasi ya kukaa pamoja na bwana zao wakamwelezea kila kilichotendeka huko nyikani.
Balo eta bane ba ambi balo metela bitu bya bulama.
Watumishi wangu walimfanyizia mambo makuu zaidi.
Ama hao atenda bibyo ewe tata ngoto cha bake ba ambi.
Je, hapo alipoongea hivyo, je, hakupata nafasi ya kuuliza watumishi wake?
Ama tale na lusuku lubalo tenda umo msao lumbaka lwa ilama letwalo ulama.
Je, hakuna siku waliweza kuzungumza kuhusu jinsi tulivyokuwa tunaishi huko Karmeli?
Lauli alo obakana lele manga.
Daudi alighadhabika sana,
Nlendo lyaki obakana.
na katika kufadhaika kwake
Ino ya alo obakana manga. Mbakala alo obakana manga.
alifadhaika sana maishani mwake.
Alo bunde lo kwa ya bula manga.
Alipatwa na ghadhabu kubwa sana.
Abachato kajeli.
Bwana atuhurumie sana.
Alo bocha bake basolokoto.
Aliita wanajeshi wake
Makana manaji.
400,
Makana mabele mayimbele na makana mabele mayinuma.
200 watangulie mbele na 200 wamfuate kwa nyuma,
Na kila mtu anyonye yake yoso abe emyayi.
na kila mtu aandae kisu chake kwa kukiweka tayari.
Abe elwa. Bana eta bibi.
Wakafanya hivyo.
Nibolo ola toyo yelwa kwa Nabali.
Eti asubuhi mapema tutaamkia kwa Nabali,
Toenga ebyele otatoshike o ona yana.
tutaenda huko, tutaua kila mtu, hatutasalia hata mtoto mmoja hata salia.
Bato bose tabicho obabasona.
Watu wote hawawezi wakawa wabaya.
Ala hochile bale batumishi balauli abila asangwa omomambi wanabali anahungwa bila byose.
Byalo tenda ulya manda na vitu byalo ola Nabali.
Watu wote si wabaya. Wakati ulipofika ule ujumbe kutoka kwa Daudi, palikutaniwa na mtumishi mmoja wa Nabali pale. Alisikiliza jinsi ujumbe kutoka kwa Daudi ulivyosema na majibu ambayo alitoa huyo mtu Nabali.
Anatolo ahadi habile
Akaponyoka pale alipokuwa,
anaya ola Abigaili
akaenda kwa Abigaili mke wa Nabali.
mbachi wa Nabali. Anatenda mahanga nacho hano nyete nsao obitu lauli atoma bake baambi akabanjala, lakini vitu vyacha ola tata bolanda tabia swakechi hata ini bino naungwa bobe manga ichangana na bitwalo lama na babo batu mwilongo bale batu bangene manga tatwalo obakana hata na emo etu mango matwalo lama nabo no eyo ma ngole na emo yona eta lubelo lubelo bino ni momana ni wo twahoma kabisa, twahoma uchula uli aicho uba mtu wabita na bino shiki twahoma eta byawezekana maha o ete bimulyona eta.
Haleluya. Huyo mtumishi wa Nabali akafika kwa Abigaili mkewe Nabali, akampasha yote yaliyotendeka huko. Akasema ya kwamba badala ya ule ujumbe kusomwa na alivyojibu Nabali ni kwamba tunakufa, hata salia mmoja wetu, kwa sababu tunajua ya kwamba Daudi ni mtu wa vita na ni shujaa sana. Hata salia mtu hapa, tutaangamia sote, kwa sababu hawa watumishi wa Daudi ni watu wema kwetu, walitutendea vitu vizuri sana, hatukupungukiwa na kitu, walitusaidia katika njia moja aidha nyingine.
Olya ma Abigaili echilangwe bibyo anaingila nyumba
Yule mama Abigaili aliposikia hayo maneno, aliingia nyumbani mwake,
alwenda biso obya manyama
akachukua vitu ambavyo vilikuwa tayari vimeshaandaliwa,
alwenda maonde alwenda miima mikate na vinge byose bibi
akachukua pombe, akachukua mikate na kadhalika,
anabucha bake baambi
akawaita watumishi wake.
na lusalango lwatenda nibo oju machana Abigaili abile machana walo ebo lwangeni manga
Maandiko yanasema ya kwamba huyo Abigaili alikuwa mwanamke mwenye sura nzuri, alikuwa ameumbwa vizuri kabisa.
abila bombwa byangeni manga na bibyo byabila bombwa ibi bile na wake mtema abecha anyiwe anyiwe longo ma abile msoka na kabile na mtema wasoaka bene bene
Amen. Amen. Mama alikuwa na umbo nzuri na alikuwa na roho nzuri kweli kweli.
omuntu anaba wangene lakini mtema wako uba wasoka,
Kuna mtu anaweza kawa na sura nzuri lakini roho mbaya.
lakini utu mama abila bombwa byangene na wake mtema wasobile wangene
Huyu mama alikuwa na umbo nzuri na roho nzuri pia.
longe lusalango lwatenda nibona abali abile mtu wasona manga sola na byake vitu byose yake mitendechi ebile yasona manga na bolondo bolilu walelu lyake china na abali lyalondo bola nibo ale mtu wasona manga abecha atwelele
Haleluya. Amen. Biblia inasema ya kwamba Nabali alikuwa na umbo mbaya, alikuwa sura si roho. Na jinsi ilivyokuwa sura yake ndivyo ilivyokuwa na roho yake. Alikuwa mbaya wa sura, mbaya wa roho. Na maana ya jina Nabali ni kwamba mtu mbaya sana.
ojo ma aejila awo obelecha bila byose bito amona shina ya shala kawane ndomi
Huyo mama badala ya kukusanya kila kitu aliona kwamba siwezi nikaondoka bila kumpa taarifa mume wangu.
ana ebatenda bitu bya wecha lakini sisi umatu ano mpaka niyo owelewe binunyana
Japokuwa ameongea maneno ya hovyo sana, lakini siwezi nikafanya hatua ya kuondoka niende kuzungumza na hao watumishi wa Daudi bila kumpa taarifa.
lakini mango makilohola asangile ale mpilika pilika ya binge byake bitu na akawolewa
Wakati alipomwendea ili ampe taarifa, alikuta tayari Nabali ameshalewa,
ashile ase kabisa watu bania ashile sawasawa yake sawa chile manga ni bwashibile sawasawa yake
yuko chuchu kabisa. Ina maana alikuwa sawasawa kwa jinsi alivyo.
machana echilamo ne bila ni wobopo ninakona ijangangana
Mwanamke alipomwangalia kuona mume wake amekwisha, akasema hapa Naweza nikapoteza muda bure.
Ne a niende ikanganie na bani baambi tunachosangwa matekano nge lubelo tuito yosangana na babo batu bamambila uyu.
Upesi akawakusanya watumishi wake, akaandaa haraka haraka ili waende kukutana na Daudi pamoja na watumishi wake.
Bibe byose vitu byanakangwa byana be o maponda mabo bala bake batumishi baambi bana ya mbele nabali aya numa. Nabali Abigaili ana ya numa na babo bake baambi.
Vitu vyote vikawekwa juu ya punda, alafu Abigaili akawafuata kwa nyuma.
Ajianda alumbaka ayonina wake nlume nkakelo.
Lengo la Abigaili kwenda ni kwenda kuomba msamaha kwa kosa alilolifanya mume wake.
Abe itondo mbele ayonina mlumiana mkakelo lumbaka abili ikelele byale.
Akajitoa muwanga kabisa kwenda kumwombea mume wake msamaha kwa sababu alimtambua mume wake.
Ngano okwanishiyo okwao
Ikiwa nitakufa na nife huko,
nangale lihona nishona ne o.
na ikiwa ni kupona nitaponea huko huko.
Bakile baela lukolo lose batola kabisa.
Wakaenda wakapanda mlima kabisa.
Baechile bawotola lolo lukolo ilangisha ile anda hapana.
Walipomaliza mlima kuangalia upande wa pili, wakaona mambo sivyo.
Esalasala yakanga kabisa yabita yakanga ngela.
Wakaona Daudi yuko vizuri kabisa na kikosi chake cha vita.
Tabalo kwa baba bakili nosi.
Hawakuogopa, walisonga mbele tu.
Ba etile bashile karibu nabo nibo bala bake ba ambe bose babile ombele bana salo chila ponda bana pika magoti ate iyecha mabo omwikolu ibale ayona nkake.
Walipokaribia jeshi la Daudi, walishuka kwenye punda zao wakaanguka kifudifudi kwa kujisalimisha kwa jeshi la Daudi.
Byao chila Abigaili ewonge alo topa yake ponda ewonge anayokwela makolo mamambi Daudi abecha angiwe.
Amen.
Angiwe longe.
Haleluya. Haleluya. Alipofika Abigaili mkewe Nabali, naye alishuka kwenye punda wake, naye akaanguka kifudifudi miguuni pa Daudi.
Atenjile nibo abecha ale mwilungu na Mungu wa Israeli wa ema nibo ole okona mshi iobakanya bobe bo ambi ingela mikeleo ya mtu waikana nono nabali.
Akasema ya kwamba Mungu wa mbinguni amekukataza ya kwamba usimwage damu kwa sababu ya mtu huyu ambaye hafai chochote kabisa.
Ojo nabali wabuchibwa nabali lelo lyake china bilele ibya eki
Huyu mtu ambaye anaitwa Nabali, hivyo alivyo yeye Nabali ndivyo lilivyo na jina lake Nabali,
ibile yake mishinga
ndivyo zilivyo tabia zake, ndivyo ulivyo mwili wake,
ibile wake mweko ohetakana na matendo mose micho chamake anwa.
kadhalika na tabia zake zote katika usemi wake, ndivyo ulivyo kutoka mdomoni mwake.
Mwami wane na ilombelela manga
Mfalme wangu, ninakusihi sana
olombo hungwa eno enele motenda mbele yobe
nipate kibali mtumishi wako kuzungumza machoni pako.
na ilombelela tata
Nimekusihi bwana wangu,
ole okona mshi wa batu lumbaka lwa ono mtu wa hongo joa nabali
usimwage damu za watu kwa sababu ya huyu mtu asiyefaa kabisa.
ale wa hongo jo ana bibyo byali ibyali bibyo tata ni ilombelela
Ni mtu asiyefaa kabisa, na jinsi alivyo ndivyo alivyo, na kusihi sana.
na bya olya biniete ibino
Na chakula ambacho nimekileta ndo hichi hapa.
mulombohe amuyo olya omuchunge na bala bake ba na bala bange ba ambi bashikala okumbuka.
Chukua chakula ambacho nimekileta ukaenda ukakitumia pamoja na wale wengine ambao wamesalia huko nyumbani.
Mwami Daudi aetila aungwe bibyo anayokumbatelo lya machana
Mfalme Daudi aliposikia maneno ya Abigaili mkewe Nabali, akakwenda akamshika akambusu.
nibo oelelwe na mwene ombe
Akasema, ubarikiwe na Mwenyezi Mungu.
ubule machana beni
Wewe ni mwanamke wa aina gani kabisa?
machana wa bwenge bulima
Mwanamke wa akili nyingi kiasi hiki.
uli machana wa bwenge bulima
Wewe ni mwanamke wa akili nyingi mno.
ele bene bene nishinachwa ine nishinachwa nichuya kana bali nobe wake mati na yeno numba yose ni omye naba ambi bose ni kone ni yake abe Shisushike oo na jana na bila byose bya uma na make mabo byose nishinachwa nikoni nalumbaka obe ma wailumbilila anjibwela ewe bya echile na mmeko shiwachwa olya bita bishi byachwa tu wabechu bose.
Akamwambia jinsi alivyojipanga na jinsi alivyokwenda kukutana na Daudi na jinsi Daudi alivyokuwa anakania kabisa kuangamiza yeye pamoja na jamaa lake na vitu vyake vyote.
Abwela mlome ojo msaho wose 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 wose.
Akamwambia mumewe taarifa yote.
Nibwa echila hungo ojo msaho ole motenda wake machi nibwa kumine.
Biblia inasema ya kwamba aliposikia taarifa ambayo mke wake alipokuwa anamzungumzia, Biblia inasema ya kwamba alikauka.
Tasho ya hela akwela olya kuino sentwalale.
Alikaa pale akazimia kabisa, akapoteza fahamu.
Ande hata nsawa bosoka unge wicholusha pressure.
Hata taarifa njema pia inapandisha pressure.
Furaha yana etakana nikyo mwana batu bichu lela bingi bya sawa.
Furaha ikipindukia, na unaweza ukakuta mtu analia bila kujali nini.
Niwe na baja olokoma.
Nabali alikauka kabisa.
Ngabo bile bosoka bwabya etamati.
Ikiwa ni mema ambayo mkewe alikwenda kufanya
Nilinganya byose we bya echile.
na kufikiri kila ubaya aliyoufanya,
Mtu anako
mtu alikauka kabisa.
ineto machana wa bwenge.
Mwenzetu mwanamke mwenye akili.
Alohonya yake numba na yake bonde na baambi bose na wake nlome na we wose na chabo male chose abechaangiwe.
Amen. Mama mwenzetu mwenye akili aliweza kuokoa mumewe, akaokoa familia yake, akaokoa jamaa na watumishi wote ambao walikuwa wanamzunguka, ambao walikuwa katika ghadhabu ya kifo.
Uno msao oloto eki lono lusuku bima ubitata.
Habari hii ni kwako na kwangu, baba, mama.
Ole machi wana abali a ebe nibo akile ankongwa wake mlome nibo mbibyo byatenda wane mlome ibibyo shikilo lulusuku bina bile bile bato bose bana ule na bito byose bina lokonela abechaangiwe.
Amen. Ikiwa mkewe Nabali angehegamia upande wa mume wake kusema kwamba majibu uliyoyazungumza na kile ulichokiongea juu ya Daudi umefanya vyema, jiulize swali, ingekuwaje kwa maandalizi yale ambayo Daudi alikuwa anapanga kuangamiza lile familia, ingekuwaje?
Msawa ineto wolo salangwa lumbakalo eta bitu byangene byaloswa kecha balanga msenge na byaloswa kecha Mungu mkulu.
Habari ya mwenzetu iliweza kunakiliwa kwa sababu alifanya jambo ambalo lilimfurahisha Mungu, likapendeza wanadamu na watu wote waliosikia hiyo taarifa.
Okyo lauli ashibile mwami longe rais.
Mwami
Ashibile mwami wa esi.
huyo Daudi wakati huo alikuwa alishakuwa mfalme mtawala,
Ashibile mwami
alikuwa mfalme
longe msoshi wa basolokoto
tena mkuu wa jeshi.
ile yose yanatakile te bila bya bila jifunga na ina bile tu.
Kila alichokuwa anakipanga kukifanya kingefanyika, kwa sababu pasingekuwa na mtu yeyote wa kumzuia, kwa sababu alikuwa na mamlaka ya kufanya.
Bama batata nebo ikambo lya mwane ombelele muunda nebo tuende mfano wa unoma.
Baba, mama, neno la Mungu linataka kutushauria kwamba tuige mfano wa huyu mama Abigaili.
Obe lomana ebale kamanga.
Mme wako anaweza akawa mkali sana.
Nebo bino tole ne janga ya bechu na beto balome yana hase ibwelana bila bileo binaswake mwene ombe.
Ni muda mzuri wa sisi kuweza kukaa na wake zetu na waume zetu kuambiana maneno yanayopasa sisi kuongea kama watumishi wa Mungu,
Lumbaka chetu numba cha abe na baraka cha mwene ombe.
ili nyumba zetu zipate kupokea baraka za Mwenyezi Mungu.
Ocho malu eta bitu bya ngulumanga.
Huyu mama alifanya mambo makuu sana.
Nobe nobunge maha ole hano amatata.
Na wewe mama uliopo hapa, aidha baba, unajua ukali wa mume wako,
Wiki bile buleke bwa wobe nlome obe. Mwichane mweno numba tabia chenu na cha
munajuana tabia zenu vizuri,
na yoto mama otanya nde babo babocho babele bashibile bakonjo na bakondani bya mya.
ndio maana mumezeeka. Hata hao wawili Abigaili na Nabali walikuwa walishakuwa na miaka mingi kwenye unyumba wao,
Lakini abila ashikelele hali cha wakenlome.
lakini tayari alikuwa ameshaelewa hali na tabia za mume wake.
Tatenzile nibo aetakana asolo akele obope.
Hakusema ya kwamba amezidi aondokee huko, hapana, hakusema hivyo.
Aulo kwata bobe bwa wakenlome.
Alivaa upaya wa mume wake,
Na etomene baona.
ndio maana waliweza kuponywa.
Nobe nobonge wiki hali ya wobe nlome ma.
Na wewe mama unajua tabia ya mume wako, mama
Achwe o onelale ojo tijo songolwa ojo ibikyo eta bope ale wobe nlome wahelwe na Mungu.
amekwisha haribu huko, alafu anakuja na jazba, alafu anasema kwamba huyu ashauriwe. La sivyo ni mume wako ambao umepewa na Mungu.
Wahelwe ewe Mungu alomanya bile yake hali na yobe alo owewe lumbaka mumangu hanana malenga manatuma mwa eta bitu biswakiti.
Ndiyo, Mungu alijua tabia yake na alikupatia yeye ili uwe msaada wa kufanya mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Machana ule msaada wa mpulu ubanda na wakenlume numba.
Mwanamke ni msaada mkubwa juu ya mumewe ndani ya nyumba.
Yose yanale kobo onjewe na uhungwa.
Hata akipanda kiasi gani unaweza ukamshusha na akakusikiliza.
Enwele bene bene.
Hii ni ukweli haswa.
Enwele kweli kabisa.
Huu ni ukweli haswa tunavyoishi na waume zetu ndani ya nyumba zetu.
Bitole na beto balume machi. Hapana okwabo balomba kale kashina welewe e.
Usisikie wewe kwa sababu ni mkali siwezi nikamwambia hili.
Obole machana waoko ole Mungu ikamule mwene ombe kila lusuku.
Wewe ni mwanamke mlokole kabisa ambaye unasikiliza neno la Mungu kila itwapo leo.
Mbobo boba bobo munacho etu inatuma emo etu yacho ichokona yenu numba na benu bana bose na yenu ebonde.
Kwa huo uoga, licha ya kwamba mume wako ana roho mbaya, ukimuona uoga kusema kwamba siwezi nikamwambia hivi, kunaweza kukatokea taharuki ambayo inaweza kaleta maangamizi ndani ya familia yako na ndani ya nyumba yako.
Obe maa bibyo bibyo mlumiana ule maa.
Na kadhalika wewe baba ulioko mahali hapa kwa mkeo,
Obe mati ana ya oo ale wa tolondo tolondo wiki byale na lomo byale musobe anya byale mutenda lakini obetole na itu yule mutenda ola nkongo obe mati ba mmone sana.
wewe unafahamu mke wako vizuri alivyo na mdomo, anaenda huko anaongea hiki, anaongea kile, anaongea kile, na anapokuja na hizo shari zote, wewe unaegamia upande wa mke wako, mke wangu anamuonea, unasimama kumtetea.
Be ewe ase ale wobe mati.
Mweke chini, ni mke wako.
Obe wana mangu oyaka mkongo ohecha bobuleke bwa kila lusuku.
Ukiegamia upande wake utasababisha hayo majanga yaendelee kila leo.
Na ele ya mono ya sona icho sungulana no se bobe wane matile a eyo ta ena chikungu bo bato le ana na bibyo tabia chelela kwanza betu tole bato ba mwene ombe tona ungu bo bile to atenda bito bya ikana na bibyo.
Mwambie mke wako kila kinachosikika kuwa kibaya, kwamba sisi watu watawezaje kutusikia ikiwa tutakuwa tunazungumza maneno yanayofanana na hayo? Achana na hiyo.
Lola bya lolepwa masoka malepwa bitu bya sona.
Tizama jinsi watu walivyolipwa mabaya badala ya mema,
Lumbaka lwa bitu bicho anwa nosi.
kwa sababu ya maneno ya mdomoni mwako.
Mwalo bibile bya lushasara numba mwana abali nebundi yose.
Ilikuwa imeshasababisha majanga makubwa katika nyumba ya Abigaili na Nabali,
Lakini lumbaka lote elecha ukebelecha machana wabwenge alo onye bundi yose.
kwa sababu ya utulivu na akili na hekima za Abigaili mkewe Nabali, aliweza kuokoa jamaa lote.
Bechu bangene botui ane ase tumanye bilehe bitona oko ache tunumba. Alomo etu alimanga tuli musebya ba ambi ba mwene ombe. Obijo utendelwa bechu tatu kyumanya. Walo utendelwa ojo lauli talumanya ni busuku chachule. Ojo nabali a ule na lolo lu uwaya kilewe ali mwene ombe. Ichangana na mali amakilo uvamia wake mambi mwene ombe aya kilewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwamba tusiwe na tabia ya kudhalilisha watumishi wa Mungu. Nabali alipanga njama za kudhalilisha Daudi na kukana kabisa kila wema ambao aliwatendea, lakini ghadhabu ya Mungu ilimfikia. Mungu akamuua na Abigaili, akamuua Nabali kwa ajili ya ubaya ambao aliufikiria juu ya mtumishi wake Daudi.
Nibo mwami Lauli alokanya manga byaungilwe n'abali abo.
Biblia inasema ya kwamba Mfalme Daudi alifurahi sana badala ya kusikia kwamba Nabali amekufa.
Nikanya Mungu wake manga.
Akamshukuru Mwenyezi Mungu wake sana.
Walo bunde wetayo kona wake mshi olya.
Mungu ambaye alimzuia kwamba yeye asiuwe, asimwage damu ya Nabali, ili yeye Mungu mwenyewe amuue Nabali kwa wakati wake.
Mbibyo bya bile.
Halo? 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 Hilo lilitendeka kabisa.
Mbibyo bya bile byaloetanina obanu baneto.
Hilo lilitendeka na liliweza kupitika kwa hao ndugu zetu.
Tokebele chicheto ndami.
Tutulize ndimi zetu.
Baachana balumiana.
Wa mama wa baba.
Wana etela mtu o etela bitu byangene.
Mtu akikufanyia mema.
Longa shiungwe bila bitu oli moyi watenda wakalula byachi ushile moyi watenda olya mtu byasona wentu wolo etela obe busoka. Nibo mtima wake wikyobengela manga.
Mtu anaweza kukufanyia mema na baada ya wema ukaenda unamzungumza huyo mtu vibaya sana mitaani. Huyu mtu akipokea hiyo taarifa inamgusa vibaya.
Hata obeniki washetela muntu byangene nakana o etela byasona.
Hata wewe nakumbuka ya kwamba kuna mtu uliweza kumtendea mema na akakufanyia mabaya badala ya mema.
Wobe ntema wolo obakana lele manga.
Naamini roho yako ilihuzunika sana.
Ande ni emanye binu byale shinolo eta bino be.
Ningejua jinsi alivyo nisingefanya.
Ngale bili ya kwande nolwile ela inosi.
Kama ni kuoa ningemwacha tu afe mara moja.
Nga ebile enge eto fulani ende nale ile tu.
Kama lingekuwa lolote la kumpata ningejiachia tu limpate.
Akyobengela.
Mtu anafadhaika sana.
Nebo ntwa o etela masoka.
Mtu akikufanyia wema,
Iyanasi ukanye.
kaa chini, shukuru.
Ukanye mwene ombe.
Mshukuru Mwenyezi Mungu,
Ukanye wa o etela masoka.
mshukuru yeye aliyekutendea mema.
Bibi bya onda mwene ombe.
Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
Ange na bana ba mwene ombe bitoka bya mwene ombe batu ba mwene ombe. Ine bino bine bile motenda nile mo hetani na mlosalango shile motenda bya tenda ya ne milomo bope.
Tuwe angalisho wajoli wa Mwenyezi Mungu. Haya ninayoyazungumza ninanukuu, si kwamba ninazungumza yanayotoka akilini mwangu, ninasema yanayotoka katika maandiko matakatifu.
Abili ikelele ni bwale mochamba mtumishi wa mwene ombe nda ila msai mshiso lya mwene ombe.
Alifikiri ya kwamba anamtukana mtumishi wa Mungu, kumbe amepeleka kidole chake kwenye mboni la jicho la Mungu.
To kwe boba.
Tuogope,
Tobe ne heshima obe to ba ambi.
tuwe na heshima mbele za watumishi wa Mungu.
Ata onge mtono obe ne heshima wale.
Hata kwa mtumishi mwingine yeyote uwe na heshima kwake.
Hapana tomango etani na vitu byangene ube washoka lola bila vitu bya abe vitu bya so.
Tusifanye wema alafu sisi tugeuze ule wema kuwa ubaya.
Mwene ombe tikyo swakelwa na.
Mungu apendezwi na tabia kama hiyo.
Tui ane asiba bochwa tolonde bile bitona songolana bile bitona lama.
Tupige moyo konde kabisa, tushauriane kila mmoja na mwingine, tuweze kupeana taarifa jinsi gani tunaweza tukaishi
Bila biso akecha mwene ombe na balanga msemo.
yale ambayo yanatupasa kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Eyu yeto eno yalono losuku na mwene ombe aelele yo mwingana Yesu Kristo.